Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Karibu tena katika kuyazungumza mambo mbalimbali yanaendelea katika uga wa kimichezo. Ninaamini kwamba uko fit. Ebana, zimesalia siku chache tu kabla ya kuishuhudia dabi ya Kariakoo, na leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2025. Kwa ndugu zangu wa Islam leo ni chungu cha tatu, lakini kwa wengine ni chungu cha 4. Yote kwa yote nikukaribisha sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare ili wa kwanza kupata taarifa. Bana, tunaelekea kwenye countdown ya tunasema mambo matano. Kila siku tutafanya countdown kuelekea siku ya Machi 8 mwaka 2025. As we know, ndio siku ambayo kilele, dabi ya Kariakoo itakapopigwa, Young Africans itakuwa kazi nyumbani mbele ya kikosi cha Simba. So ukihesabu kutoka leo kufika mpaka tarehe 8, tunaweza tukasema kwamba hapo tuna takriban siku 4 tu. So hapa pia nina fakti 4 zinazoendana na siku ambazo zimesalia. Let's go, kama ambavyo jana tumefanya. Jambo la kwanza, zimesalia siku 4 sawasawa na idadi ya mabao mengi zaidi Simba kumfunga Young Africans kwenye siku za hivi karibuni, ambapo utakumbuka ushindi wa mwisho mkubwa wa Simba dhidi ya Yanga ulikuwa ni wa bao 4-1 kwenye mchezo wa Azam Federation, ambapo sasa hivi unafahamika kama CRDB Cup, as we know ndivyo ambavyo unafahamika, lakini mwanzoni ulikuwa unaitwa Azam Federation Cup, ambapo Simba alimfunga Young Africans bao 4, mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Stade Benjamin William Mkapa. Na kama utakumbuka mchezo huu ulipigwa mwaka 2020 Julai 12. Lakini mabao ya Simba katika mchezo huo yalifungwa na Fraga, yakafungwa na Chama, Luis Jose Miquissone pamoja na Mzamiru Yassin. Huku bao peke yake la Young Africans likifungwa na Faisal Salum Toto Abdullah, ambaye bado kwa kipindi hiko alikuwa yupo kwenye kikosi cha Young Africans. Na ni wachezaji watatu tu waliosalia ndani ya kikosi cha Simba ambao kama utakumbuka kwenye huo ushindi wa bao 4 kwa 1 walikuwepo. Mchezaji wa kwanza ni wachezaji wanne by the way, ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Aishi Manula pamoja na Mzamiru Yassin. Hawa wachezaji wanne peke yake ndio wamesalia, waliosalia wote wameondoka. Na kama utakumbuka kikosi kilikuwa na watu mbalimbali kama Luis Jose Miquissone, Clatous Chama, Francis Nyambura Kahata, Meddie Kagere alikuwa kwenye kikosi. Katikati alikuwa anacheza Fraga, huku nyuma alikuwa anacheza Serge Pascal Wawa pamoja na Enoch Inonga. Mbavu ya kushoto Shomari Kapombe, mbavu ya huku ni Shomari Kapombe, huku ni Mohamed Hussein, golini akiwa amesimama Aishi Manula. Young Africans alijipata amekula gongo 4. Hakuna mchezaji hata mmoja wa Young Africans ambaye amesalia kwenye kikosi hiko kilichofungwa mabao 4, wote waliondoka. Golini alikuwa ni Shikaro kama utakumbuka. Alikuwa na kikosi dhaifu sana by that time, lakini kilikuwa kinapambana kwa uwezo wake. Lakini jambo la pili, mabao siku 4 zilizosalia ni sawasawa na idadi ya michezo ambayo Simba wamepoteza mbele ya Young Africans, huku mara ya mwisho Simba kushinda ikiwa ni kwenye ngao ya jamii, ambapo mchezo huu ulipigwa pale Tanga kama utakumbuka, na tulimshuhudia Simba akishinda kwa penalty kwenye ngao ya jamii, ilikuwa ni 3-1, na ndilo kombe peke yake ambalo kwenye misimu ya hivi karibuni Simba amelibeba mbele ya kikosi cha Young Africans. Kwenye ule mchezo kama utakumbuka, Young Africans alikosa penalty 3 na wakipata penalty 1, huku Simba akifunga penalty zote 3. Hii mechi ilipigwa tarehe 13 mwezi wa 8 ya mwaka 2023. Ndio mechi ya mwisho ya Simba kupata matokeo kwenye mechi za hivi karibuni. Ila kwenye ligi mara ya mwisho Simba kupata matokeo ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2023. Kama utakumbuka, ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Simba walipata ushindi wa bao 2-0, mabao ya Kibu Dennis Prosper pamoja na Enoch Inonga. Ilikuwa ni mechi nzuri sana ya kutazama kwa sababu ilikuwa na mvuto wa aina yake. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, na hapo ndipo Kibu Dennis aka Mnorway alipopata jina lake rasmi, kwa sababu baada ya mchezo huo kila mmoja akamfahamu kama Mkandaji, na jina Mkandaji nadhani hapo ndo lilipata umaarufu mkubwa sana, kwa sababu Young Africans walikuwa na kamsemo kwamba tunaenda kuwakanda katika uwanja Stade Benjamin William Mkapa. Bahati mbaya ni kwamba Young Africans kwenye huo mchezo wao ndio wakaenda kukandwa, kitu ambacho nadhani hakiwezi kikawa kinavutia. Yes, hakiwezi kawa kinavutia kwa namna moja ama nyingine. Lakini baada ya hapo Simba wameshuhudia vichapo tu mfululu. Kama utakumbuka, Simba alifungwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 wakifungwa mabao 5-1, na ni idadi kubwa sana ya mabao ambayo jana nilizungumzia. Tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 Simba walifungwa bao 2-1. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2024 Simba walifungwa bao 1-0, na tarehe 19 mwezi wa 10 ya mwaka 2024 Simba walifungwa bao 1-0. Sasa nne ya mwisho, kwa sababu zimesalia siku nne, tunazungumza mambo manne kuelekea dabi ya tarehe 8. Nne ya mwisho ni idadi ya mechi ambazo Simba amedondosha alama tatu, aidha kwa kufungwa au kwa kusare. Tunazungumza ile michezo ambayo Simba hakubahatika kupata alama zote tatu kwa pamoja, aidha amefungwa au amesare. Ni michezo minne tu, huku kwenye michezo minne kukiwa na michezo mitatu ambayo Simba yeye binafsi amepata sare, lakini mchezo mmoja akiwa amepoteza. Utakumbuka Simba alisare dhidi ya Azam FC bao 2-2. Simba hao wakasare dhidi ya Fountain Gate bao 1-1, na Simba hao wakasare mbele ya kikosi cha Coastal Union bao 2-2. Kwenye mechi zote ambazo Simba wamesare kulikuwa kuna mabao ambayo wao wenyewe walifunga, kwa sababu hakuna mechi hata moja ambayo ilishuhudia sare tasa. Ni tofauti na kwa Young Africans, kwenye sare ambazo Young Africans walizonazo kuna baadhi ya sare tasa, kwa maana ambazo zina mabao kabisa. Mathalan mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania ni miongoni mwa mchezo ambao haukuweza kushuhudia mabao ya aina yoyote ile. Lakini kwenye mchezo ya Simba yote ambayo amepata sare, yote amepata sare, lakini ameweza kuscore na mechi mbili akiwa amefunga mabao mawili na kuendelea, kwa mabao mawili Coastal Union pamoja na Simba na Azam FC. Lakini mchezo dhidi ya Fountain Gate yeye Simba alisare bao 1-1. Mchezo wa Fountain Gate Simba alijifunga. Mchezo dhidi ya Coastal Union alifunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Coastal Union wakasawazisha. Kipindi game dhidi ya Azam FC alifungwa yeye akasawazisha, akaongoza bao kabla ya Azam FC kuchomoa kupitia kwa Zidane Sereri ambaye alionyesha mchezo mzuri. Lakini Simba wamepoteza mchezo mmoja tu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo huo wameupoteza dhidi ya Young Africans walipofungwa bao 1-0, na lenyewe lilikuwa ni bao la kujifunga kutoka kwa mchezaji wao Kevin Kijiri ambaye aliamua kujifunga. Ni wachezaji wawili tu wa Simba ambao mpaka sasa wamejifunga, ni Kevin Kijiri pamoja na Ladack Chasambi. Tazungumza hiyo zikisalia siku mbili, tukizungumzia fact mbili mbili. Na hayo ndio niliyokuandalia hii leo. Kumbuka zimesalia siku 4 tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa fact hivi unadhani ni nani ambaye anaweza kuwa anaweza shinda hiyo mechi kati ya Yanga pamoja na Simba kwenye dabi ya watani? I don't know. Mimi kwangu siwezi nikakwambia fulani anaweza shinda, kwa sababu still bado ni mchezo ambao umefungwa kwenye mabano. Simba wako vizuri, Young Africans wako vizuri. Kikubwa zaidi, tupatane katika uwanja Stade Benjamin Mkapa. Viingilio viko tayari 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 na 50,000. Na jana tulipata taarifa kwamba viingilio vya 50,000 kwa maana zile VIP zote zimeshaisha. So tuna VIP B, VIP C na VIP mzunguko pamoja na orange na mambo kama hayo. So wewe tu inabidi ujibidiishe sasa hivi ili uhakikishe kwamba unapata tiketi yako siku ya tarehe 8, tujipate pale uwanja wa Taifa, alafu tujikute tunazitazama hizi fakti ambazo zimezitoa, alafu tuone kama mambo yataenda vizuri. Binafsi naitwa Matthew Boniface Kanyasi. Asante and bye bye.